Vipi kwema?
Fresh kwema, namshukuru Mungu.
Hongera ni kwa matokeo.
Asante, matokeo tumeyapata mazuri, lakini si mazuri sana.
Kwa nini si mazuri sana?
Huwezi kumtoa Chama, kipenzi cha wanasimba. Amekosa nini Chama mpaka unamtoa? Sasa unapomtoa Chama ndio unaruhusu mashambulizi tushambuliwe. Kwa sababu Chama kama Chama, yaani Chama wapinzani wenyewe wanamuogopa ule mtu. Leo huyu unakuja kumtoa Chama kweli? Unamtoaje Chama? Eh? Sisi ni wapenzi, yaani mimi natoka nyumbani nakuja kumwangalia Chama na Pape Ousmane Sakho. Ndio nakuja kuangalia. Najua wale ndio wanaoleta raha, burudani katika timu. Sasa kocha watu waangalie mara mbili. Unapomtoa Chama hajaumia. Bora Boko kasema kwamba yeye kaumia, lakini umemtoa Chama hajaumia, unamfanyia sabu tena kipindi cha kwanza. Bora hata ungemwacha basi umwangalie kipindi cha pili atafanya nini. Leo unamtoa Chama, angalia alivyoanza kutushambulia sasa. Wanaanza kuja kila, kwa sababu ameshatoka mtu ambao alikuwa anapooza mpira na kutoa pasi nzuri zilizokuwa nzuri. Wewe unakuja kumleta Kibu Dennis. Kibu Dennis ni nani katika timu? Unampenda Kibu Dennis kweli? Hana matokeo yoyote Kibu Dennis, haisaidii timu.
Pengine mwalimu aliona kitu kwa Chama ndio maana akafanya sub za mapema, lakini zimelipa pia, tumeshuhudia matokeo mkipata.
Mimi nasemaje? Hata kama kaona mapungufu, lakini mapungufu yale muache. Kwa sababu gani? Hata tunapoangalia timu za Ulaya, kuna mtu ambaye ni tegemezi katika timu. Yaani hiyo tegemezi katika timu, hata awepo tu zulula zulula tu mle uwanjani. Sawa? Lazima awepo muda wote. Wao unakuja kutuletea sisi huyu mtu anakosa yeye na golikipa anakosa goli. Eh? Alafu natuambia eti Chama ni kama Messi, kama Ronaldo. Huyu nani huyu Kibu Dennis kama Ronaldo? Inawezekana wapi? Mtu mzito kama yule. Bado ungemtoa Habibu Kiombo mapema, mtoe Habibu Kiombo mapema. Kipindi cha kwanza ndio watu wa kutoka kama wale wazito. Hawasaidii timu. Wasubiri mechi za kirafiki ndio.
Lakini mmeshinda goli 3.
Tumeshinda goli 3, tulikuwa tunaomba poa sisi mpira uishe.
Mlikuwa mnaomba mpira uishe.
Tulikuwa tunaomba mpira uishe ili wasije akarudisha hilo goli la tatu. Sisi wakomba mpira uishe, watu wako pungufu. Wako pungufu watu, sisi tunaomba mpira uishe. Inawezekana vipi? Kocha kama anampenda sana Kibu Dennis ataondoka naye. Aondoke naye. Sawa? Sisi tunachotaka ni mpira utembee. Alafu sisi tulikuwa hatuna haja ya kocha, viongozi wa Simba wanatuzingua.
Tena
Sisi tulikuwa hatuna haja ya kocha, hakuna mshabiki yoyote. Mshabiki wote wa Simba alikuwa na haja ya kocha. Hatukuwa na haja ya kocha. Mgunda anatutosha, katutoa mbali mpaka anapewa matunzo leo. Tunzo kapewa tunzo ya kocha bora. Tulikuwa tunahitaji nini sisi? Hatujahitaji kocha sisi. Tulikuwa
Mbeya City walikuwa na upinzani sana kwa leo.
Mbeya City wanakamia mechi za Simba. Mbeya City walikamia mechi ya Simba. Ndio maana alikuwa anacheza kijihadi zaidi, wameshaikamia. Walichokuwa wanataka wenyewe tufunge au suluhu. Umeona bwana? Sema kwa uzuri wa key player wetu walivyokuwa wazuri akina Pape Ousmane Sakho ndio walichoamua.
Shukrani sana.
Asante sana.